هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Sasa hivi tunashona shati. Kitambaa chetu kinaitwa Lucas na tumeshamchukua vipimo mtu ambaye anashonewa. Kwa hiyo tunahakikisha kwanza usafi wa mikono yetu ili tusichafue kitambaa chetu. Tunaanza kukunja, tunakunja kitambaa mara mbili. Hii ni mara ya kwanza, tunakunja tena mara ya pili. Tunahakikisha kama kimelingana cha juu na chini ili tutoe saizi moja. Tunapima urefu wa moja kwa moja ambao ni 27. Tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Alafu tunanyosha mstari wetu. Alafu kutoka bega mpaka saizi ni inchi 9 ambayo ndo kanuni. Baada ya hapo tunaanza kugawa. Bega ni 19. Bega siku zote huwa tunagawa kwa mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 9.5. Na bega huwaga liongezwi. Tukimaliza hapo tunashuka mstari wa kwapa ambao ni inchi 9. Baada ya hapo tunakuja saizi ambayo ni 40, tunagawa kwa 4 inakuwa ni 10. Alafu tunaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea au moja, inategemea na ukubwa wa mtu. Alafu tunaweka raundi ya kwapa ambayo ni inchi 1 kwa mtu mzima. Tunaraundisha. Hii size ambayo tumetumia huku juu, tunakuja chini huku mwisho wa shati ndo tunatumia hiyo hiyo ambayo ni inchi 10. Alafu tunaongeza zile zile inchi 1 au 2 kwa ajili ya kushonea. Tunakuja kwenye shingo. Upana ni inchi 3, urefu ni inchi 2 au 2.5. Alafu tunaraundisha. Baada ya hapo tunakata. Tukifika kwenye kwapa tunapiga raundi hivi kidogo. Baada ya hapo ikifika sehemu kama hii ambayo tulikuwa tumeishia kwenye saizi, unafuatisha saizi hii mpaka chini. Tayari shati letu tumeshalikata. Kwa kinachofuata sasa hivi ni kukata mikono.
Na kwenye shati ili tuweze kufahamu urefu, labda inategemea na urefu wa mtu ama inakuwaje?
Inategemea na urefu wa mtu, kwa sababu mwingine anakuwa ni mrefu, mwingine ni mfupi, unakuwa kuna watoto, kwa hiyo hatuwezi kutumia saizi moja. Ambayo ni 24, tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea.
Kwa jumla inakuwa ni 26. Haya, tunaanza kutoka hapa sehemu ya juu, tutakuja kuisaizisha wakati tunaunganisha shati kwenye mkono kwenye ile shati ambayo tumeshaikata. Kwa hiyo hapa tutashuka mstari wa kwapa ambao ulikuwa ni 9. Huu ni mkono wa kwanza. Tutaweka mkono wa pili. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapima, kwa hivyo nitalinganisha ili kutoa mkono wa pili. Na pindi ambapo unakata kitambaa, unatakiwa ugeuze nguo ile ambayo itakuwa ni upande wa ndani, ndio unatakiwa uweke juu, kwa sababu pale unapochora na chaki ili nguo ya mteja isije. Tayari tumeshakata mikono yetu yote miwili. Kwa hiyo sasa hivi kitakachofuata ni kushona. Kinachofuata sasa hivi ni kukata kaba ambayo inakuwa inakaga nyuma ya shati huku. Kwa hivyo kaba urefu wake unakuwa ni inchi 4, afu upana inakuwa ni inchi, inategemea na shati inapokuwa. Kwa hiyo shati letu ni 22. Kwa hiyo tutakata. Baada ya hapo tutakata na vigeuzio kwa ajili ya kuliweka shati letu vizuri na linyoke vizuri wakati wa kulipiga pasi. Tunaanza kukata vigeuzio. Tunachukua shati letu, hii sehemu ya shingo tunailinganishia na hii sehemu ambayo tunakata vigeuzio. Hapo tutachukua kifaa chetu hiki kinaitwa stiff. Hiki kazi yake ni kunyooshea shingo ya nguo. Kwa hivyo tutalinganishia pia hapa hapa. Tayari tumeshakata. Hatua inayofuata ni kuvilinganishia hivi. Hii sehemu ambayo inang'aa inatakiwa iendane na nguo hivi, alafu unapitishia pasi kwa juu ili wakati wa kushona isikusumbue. Kwa hiyo sasa hivi tutaelekea kwenye mashine ili kwenda kuishona nguo yetu.
Kitambaa chetu ni kitenge ambacho kinatumika kwa jina la Java. Tayari tumeshakata kitambaa chetu na tunaona kwamba hiki ni kitambaa ambacho kinakaa upande wa mbele Na hiki kitakuwa katika upande wa nyuma, kwamba mwanzoni kabla hatujakikata ilikuwa kina muonekano fulani, baada ya kukata tukakata, kwa sababu hizi darts zitakuwa zinaanzia katika upande wa juu kushuka mpaka chini, ndio maana tukakigawanisha. Hichi kitakuwa katika sehemu ya katikati, na hivi hichi kimoja kitakuwa upande wa kulia kwake na kingine kitakuwa kushoto kwake. Na hichi nacho pia tutakiweka katika upande wa nyuma, kitakaa kama kilivyokaa hivi. Hichi kitakaa katika sehemu ya katikati, kitakuja kuungwa, kitakuwa katika sehemu ya katikati, na baada hapo kitakuja kuungwa na hiki kingine, kitakuja kukaa upande huu wa huku, na hiki nacho pia kitakuja kukaa upande huu wa huku. Kitakuwa kina muonekano kama huu utakuwa upande wa mbele na huku utakuwa ni upande wa nyuma. Kwa sasa, kwa sababu tumeshakata kitambaa chetu
Tunaona kuwa vitambaa vyetu kama hivyo upande kama hicho hapo ambacho tunakiona kwa mbele yetu vimefanana. Nitajuaje sasa kama hichi kipande ni cha mbele na hichi kipande ni cha nyuma?
hivi hapa, hivi vitambaa utavitambua kwa sababu gani? Kitambaa cha mbele, kwa sababu ni nguo ya mwanamke, huaga mbele anakuwa na shape fulani hivi katika upande wa juu. Ina maana kipande cha mbele kitakuwa kimewekwa shape fulani, lakini cha nyuma ile huu mchongo ambao utakuwa umekaa katika sehemu ya ziwa utasawazishwa kidogo ili uwe tofauti na upande wa nyuma, kwa sababu maziwa yanakuwa yanakaa upande wa mbele. Kwa hiyo kwa nyuma tutasawazisha kidogo, upande wa mbele tutauacha ili akivaa iwe tayari imeshamkava vizuri.
Shukrani.
Baada ya hapo tutavikusanya vitambaa vyetu kwa ajili ya kuvikatia laini, kwa sababu hichi ni kitenge, huwezi kukishona bila ya laini, kitakuwa hakina muonekano mzuri. Hivyo tutavikusanya kwa ajili ya kuja kuvikatia laini. Kila kimoja kitakaa na mwenzake, vya nyuma vitakuwa viwili na vya mbele pia vitakuwa viwili, cha katikati kitakuwa chenyewe, na vile vya nyuma vya nanili upande wa katikati pia vitakuwa viko viwili. Tutaanza baada hapo tutaanza kukatia laini yetu, kwa sababu tayari kitambaa chetu tumeshakiweka vizuri na tumehakikisha kwamba kiko sawa. Tunaanza.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofika. Mwanzo tulivyoanza, tumeanza na kuzungumza na mwalimu, lakini baada ya hapo akatuelewesha jinsi ya kukata kitambaa mwalimu, lakini baada ya hapo nikakufahamisha kuwa mtazamaji, tutakuwa na wanafunzi ambao wao watatuonyesha pia kwa vitendo namna gani wamefundishwa na mwalimu wao jinsi ya kukata kitambaa pamoja na moja kwa moja kwenda kushona. Na hapa niko na wanafunzi ambao unawaona mpendwa mtazamaji, nitaweza kuzungumza nao, lakini pia kwa namna ambavyo kazi zao wanavyozifanya itaweza kukupa hamasa wewe mtazamaji, pia na wewe kama ambavyo hauna chochote ambacho unaweza kukifanya, basi ufundi wa cherehani ni rahisi sana. Nenda kajifunze popote pale ambapo unaona kuna mtu anaweza kukufundisha. Kuna mafundi wengi sana, nenda kajifunze ufundi huu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adija Idi.
Labda una muda gani tokea umeanza kujifunza mafunzo haya ya ufundi wa cherehani?
Na muda kidogo, lakini tulianza tarehe 5, tumeanza tarehe 24 mwezi wa 5.
Naam, shukran. Labda tokea mwanzo ulipoanza na sasa hivi kuna tofauti gani?
Kabisa nilikuwa sijui hata kuendesha makina inavyoendeshwa au cherehani au kuweka uzi unavyoweka au kukata kitambaa, lakini kwa sasa hivi najua kuweka uzi na najua kuendesha kuchochea makina na najua kuweka sindano unavyoweka na kukata kitambaa.
Unaweza kutuonyesha kwa vitendo?
Ndio naweza kuonyesha kwa vitendo ninavyoendesha makina.
Haya, tuonyeshe.
Kabisa unapoanza hutakiwi kwenda kwa hivi kwa nyuma, unatakiwa kwenda hii nanilii ije kwako. Kwa hiyo tunaanzia kwa hivi, tunafanya hivi.
Kwa hiyo hapo tayari ni unashona. Sawa.
Na unatakiwa unapoweka kitambaa chako unahakikisha kama kimeingia katikati ya hichi chuma ya hii cherehani.
Au ibra sindano pale imekaa katikati.
Shukran sana. Labda kwa upande wako ni changamoto zipi ambazo umepishana nazo mpaka wakati mwingine kupelekea mpaka kufanya kukata tamaa?
Changamoto so nyingi sana, labda kukata kwa kunipelekea mimi kukata tamaa, unakuta umedungwa sindano katika kidole, unasema niache kuendesha na nili kufanya kushona, lakini kwangu mimi siwezi acha. Kwa sababu gani? Nimefundishwa na huyu mwalimu alionifundisha, nilipomueleza aliniambia wewe usikate tamaa, endelea. Au kupima kitambaa, unakuta kwenye mahesabu mengine unakuta mtu mnene huwezi kumpima, unasema hapa nimwache nisipime kwa sababu unakuta hesabu inakushinda. Lakini kadri unavyoendelea ndo unazidi kuzoea na hesabu ndo inazidi kupanda kwako.
Labda mahesabu ya aina gani, ya kujumlisha na kutoa ama ya kwenda na moja kichwani?
Kugawanya.
Hesabu za kugawanya. Kama shuleni nimekimbia hesabu za kuzidisha, kugawanya, inakuwaje sasa nakutana na hesabu za kugawanya kwenye cherehani?
Unaweza kuta mwalimu unamwambia mimi hesabu siwezi, hawezi kuruhusu mpaka uende, mpaka ujue ile hesabu unaigawanyaje au unafanyaje. Atakuelekeza unavyogawana, unagawanya au kwa huyo mtu unayempima.
Labda unaweza kumshauri nini kijana kama wewe ambaye yuko tu nyumbani na hataki ama haelewi nini cha kufanya, unamwambiaje?
Kwangu mimi namwambia asikae nyumbani bila kutumia au kufanya kazi. Atafute kazi yoyote kama hivi kushona nguo au kufanya kazi yoyote kama kuuza vitu au kuuza, kufanya kazi kwenye gari au nini, ndo hapo.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha, tuko katika kipindi cha vijana ambapo tuko eneo la Nado. Niko na wanafunzi ambaye nazungumza nao machache ili kuweza kufahamu ni yapi ambayo wamejifunza katika somo hili. Niko na mwanafunzi mwingine kama ambavyo tumetoka kuzungumza na mwanafunzi wa kwanza na sasa tunazungumza naye mwanafunzi mwingine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Musalama Hamisi.
Katika darasa hili la cherehani labda una muda gani?
Na miezi 4 sasa hivi.
Kutokea hiyo miezi 4 umejifunza nini labda?
Nimejifunza kushona nguo za shule, magauni na nguo za kiume pia.
Shukran. Katika nguo hizo labda ni nguo gani ambayo unaona inakutia ugumu zaidi katika mafunzo yako?
Nguo za kiume ni ngumu zaidi kuliko nguo za kike, kwa sababu nguo za kiume unakuta kama suruali na vipengele vingi, mashati pia na vipengele vingi, unakuta ni ngumu sana mpaka kuja kuimaliza, lakini nguo za kike ni rahisi sana kuzishona.
Shukran. Tokea hiyo miezi yako 4 labda kulingana na hizo nguo ambazo ni ngumu kuzishona, labda kwa sasa unaweza kuzishona?
Naweza kuzishona kwa sababu mwalimu wetu anayetufundisha pia anatufundisha vizuri. Kwa hiyo inatupa urahisi pia katika hilo.
Sawa, shukran. Labda ni changamoto zipi ambazo unapishana nazo wakati mwingine kufikia mpaka kukata tamaa katika ufundi?
Muda mwingine unakuta labda kwa sababu cherehani jinsi ilivyo, kama ikiingiwa na uzi kidogo tu unakuta inagoma kushona. Kwa hiyo sasa kama haujakuwa makini unakuta saa nyingine uzi unaingia kwa huku chini, kwa hiyo ukiingia unakuta ukishona nguo uzi haupandi juu. Kwa hiyo sasa saa nyingine unakuwa mpaka unachoka, unasema sijui niache nitaendelea baadaye. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipoangalia huko chini, unaweza kushangaa kwa siku moja unashona nguo labda mbili basi.
Shukran. Labda kwa siku unatakiwa ushone nguo kama ngapi hivi?
Wenyewe mafundi wanasema kwamba kwa siku unatakiwa ushone nguo 3 kiafya, usizidishe zaidi ya hapo.
Shukran. Labda kujifunza darasa hili la cherehani, kuna mtu yeyote ameweza kukulazimisha au ni mapenzi yako mwenyewe?
Hapana, nilipenda mimi mwenyewe. Yeah, nilipenda kujifunza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alinilazimisha.
Shukran. Ushauri gani ambao unatoa kwa vijana na jamii kwa ujumla?
Mimi nawashauri kwa wale vijana ambao hawana kazi, wa kike na wa kiume pia, kwa sababu cherehani sio kwa ajili ya wanawake tu. Kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia wengi ambao wanashona, unakuta pia wanaume wapo, japo vijana wanaona kwamba wakishona wanaona kama vile watajizalilisha, labda watajifananisha na wanawake. Lakini ukiangalia wengi wanaoshona unakuta ni wamama na wanaume pia wapo ambao ni wababa. Vijana ni wachache sana ambao wanakuwa wanashona. Kwa mimi nawashauri vijana wenzangu wa kike na wa kiume wasikae wakabweteka tu, wajitume Ili waendeleze taifa lao.
Sawa, shukran sana mpendwa mtazamaji. Ni mwanafunzi huyo nimetoka kuzungumza naye katika darasa hili la cherehani. Ameweza kutuelezea mengi ambaye ameweza kujifunza katika darasa hili. Nikiendelea kuzunguka kuendelea kuzungumza na wanafunzi wengine katika darasa hili kama ambavyo nawatazama. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Zaituni Juma.
Labda kwenye darasa hili umejifunza nini?
Darasa hili nimejifunza mambo mengi sana kama vile kushona hivyo yani.
Labda tokeo umeanza una muda gani?
Sasa na miezi 4.
Miezi 4. Labda ni mshono gani ambao wewe unaona ni mgumu kwa upande wako?
Kushona ambayo naona mgumu sana kama vile nguo za vijana au za kiume, hapo inanipa shida sana.
Unadhani labda ni kwa sababu gani?
Kwa sababu kama vile suruali kukata ni shida na pia kushona ni shida sana.
Kwa hiyo ina maana tuseme inahitaji umakini wa hali ya juu. Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Asma binti Saidi.
Dada Fundi.
Naam.
Fundi nani almaarufu?
Almaarufu Nasma.
Nasma. Kwa hiyo tukikutafuta mtaani almaarufu Nasma tunampata fundi Nasma.
Kabisa yani mnanipata.
Naam, shukran. Labda darasa hilo umeanza una muda gani, la labda tokea umeanza ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka wakati mwingine kufikia kukata tamaa?
Toka nimeanza mpaka sasa kwa ujumla na miezi 4. Na katika upande wa changamoto kweli dada langu kuna changamoto nyingi. Utakuta hapa unaweza ukaweka sindano, utakuta umekosea kuweka, umeweka kinyume jinsi inavyotakiwa, mara unashangaa imekuchoma kwenye kidole. Na inaweza ikakuchoma sehemu pakubwa sana, inaweza hata kutoka damu nyingi, ukakata tamaa kushindwa kuendelea tena na cherehani. Lakini ukishaona hivyo imetokea hivyo, ndo kwamba unajifunza, unajua. Pindi unapojichoma au unapoumia, usikate tamaa, endelea kushona, hapo ndo utakuwa umejua vizuri kwa sababu umekuwa umeumia. Ni hivyo.
Sawa, shukran. Labda darasa hili wewe umelazimishwa na mtu au umetaka mwenyewe kwa mapenzi yako?
Hapana, hili darasa limetoka kutoka moyoni. Mwenyewe nimefurahi kwanza tulipoletewa darasa hili.
Shukran. Unawaambiaje sasa vijana na jamii kwa ujumla?
Kwa mimi hapa kama mimi napenda kuwashauri ya kwamba wasidharau cherehani kama cherehani, kwa sababu watu wengi sana wanasema cherehani ni somo gani, kwa sababu wao wanasema hivyo waliofeli form 4 wanakimbilia kwenye cherehani. Hilo swala ni hapana. Unaweza ukafaulu form 4 ukaendelea na masomo yako mpaka chuo, lakini pia unatakiwa ujiwekeze na kazi nyingine pembeni kama vile cherehani. Unakaa nyumbani kwako, hauna kazi ya kufanya, unachukua cherehani yako unaendelea kushona, sio mpaka uende ofisini.
Shukran sana. Labda wakati wa kukata kitambaa ni kipindi gani ambacho kinakupa ugumu zaidi?
Wakati wa kukata kitambaa, ugumu unakuja pale kwenye kitambaa cha bablishi. Kitambaa yani kinaitwa kitambaa cha Big G. Kinakuja ugumu wake pindi unapokunja hiki kitambaa chako. Mara kinaweza kikawa kikajipeleka hivi ukakosea kukunja, ukikata unakuwa umekosea kukata nguo. Kwa hiyo mteja anaweza akaja akakulaumu, na pia unatakiwa ulipe hiyo nguo. Hawezi akakuacha hivi hivi akaondoka.
Pole sana na shukran pia. Lakini pia labda ni tofauti iko wapi kati ya mtu ambaye ameenda chuoni kufundishwa kuhusiana na ufundi huu wa cherehani na mtu ambaye amepitia tu kwa ufundi wake yani wa mitaani? Kuna tofauti gani?
Tofauti ipo tena kubwa sana, kwa sababu yule mtu anaenda kwa mtaani, kwa mtaa kwa mtaa kujifunza huu ufundi na sio kwamba kwenda darasani kukaa kujifunza. Yule anayekaa darasani anajifunza na kuwa makini zaidi kwa sababu yuko na mwalimu. Anasema hapa nikifanya vibaya mwalimu anaweza akaniadhibu au mwalimu anaweza akanilaumu. Kwa hiyo inatakiwa watu wengi wakae darasani wajifunze kwanza, afu ndio hivyo wakashonee watu. Kwa sababu unaweza ukaenda mtaani ukajifunza haujajua vizuri, unaenda kukaa sehemu unawashonea watu, unaweza ukawashonea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo ukikaa darasani unashona vitu ambavyo vinaeleweka na vitapendwa na jamii pia.
Sawa, shukran sana. Na mpendwa mtazamaji, ni naendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wanaendelea kushona nguo zao. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Tausi Suleiman.
Naona ni fundi almaarufu fundi nani?
Fundi T.
Fundi T, mashallah, Fundi T. Kutafutie kwa jina la Fundi T utampata Fundi T mtazamaji. Kwa leo unatushonea nini?
Nashona gauni ya solo.
Gauni la solo. Labda unaweza kutuelezea hilo gauni la solo likoje?
Gauni la solo kwanza kabisa ni nguo ambayo inapendwa na watu wengi. Na ukiangalia pia kwa staili ambayo mimi naishona kwa darts ambazo zinaanzia huku juu, darts za kuunga moja moja kuanzia juu kwenda mpaka chini.
Unapozungumzia dati unamaanisha nini?
Kuna mstari ambao unakuwa hivi, unapitisha tena mwingine, sababu kuna zile ambazo unakuta zinabana tu kwa hapa mbele, yani kama fashion fulani.
Oho, shukran. Labda unaweza kutuonyeshea na mtindo mwingine ambao unaweza kushona, aidha hata kwa kutuambia labda ni mtindo gani ambao kuna solo aina ngapi kwanza?
Kuna solo za aina mbili, kuna solo toboa na solo ya kawaida.
Aha, solo toboa labda inaweza ikawaje yenyewe kwa maelezo?
Solo toboa inaweza ikawa ina miungo miwili huku na huku, lakini solo ya kawaida inaweza ikawa na muungo mmoja.
Ambaye mfano kama muungo huu unaweza ukawa kama ni muungo huu tu basi, upande mwingine hau.
Unakuwa kwa chini kwenye ile nguo ya chini. Alafu pia solo toboa inakuwa inamwaga zaidi kuliko solo ya kawaida.
Aha, mpendwa mtazamaji, tumeweza kufahamu kuna solo toboa. Labda kwa kuendelea tunapenda kuangalia labda huo upande wa solo, labda ili tujue gauni la solo linakaje. Unaweza kutuonyeshea
Kwa ambayo nimeshaishona kwa sasa hivi bado sijaimalizia, lakini
kwa kukata?
kwa kukata chini, yani unakuwa unakata kwanza kitambaa cha kwanza cha mbele, alafu pia kinakuwa kina cha nyuma ili ziweze kuungwa huku na huku iweze kumwaga zaidi.
Oho, shukran. Labda ni changamoto gani ambayo umekutana naye hususan katika ukataji labda wa kitambaa hichi cha kitenge, si ndio ambacho kinatumika kukatia sole? Labda hebu kwanza tuangalie, kwa sababu kitambaa hiki cha kitenge na kitambaa ambacho kinatumika kukatia sudesi vinaweza, unaweza kushonea solo?
Inawezekana pia
Inawezekana eh? Aha, aya, tuambie labda ugumu gani ambao unaupata kupitia kwenye ukataji wa kitambaa hiki cha solo.
kukata kitambaa. Kwanza kitambaa kama kitambaa chochote kina ugumu wake, sababu utakapokata kitambaa, pindi kitakapocheza kile kitambaa una uwezo wa kukata nguo vibaya, na tayari ukishakata vibaya, sababu sisi binadamu tunatofautiana, kuna mwingine akija atataka umlipie nguo yake, tayari hiyo ni moja ya changamoto. Ukute kuna pesa na tayari umeshaharibu nguo ya mtu. Kwa hiyo hii kazi inahitaji yani umakini wa hali ya juu.
Aha, shukran. Kwa hiyo utakapokuwa umekosea kitenge cha mtu lazima ukilipe.
Inategemea na mwenyewe, kama atakuja atataka nguo yake inabidi umlipe.
Shukran sana. Labda unamwambia nini mtazamaji pamoja na kijana kwa ujumla?
Napenda kuambia vijana wenzangu kwamba somo la cherehani halichagui mtu kwamba ni kijana, mzee, mkubwa au mtoto. Yaani nikisema mtoto sio kwamba ni wale watoto wadogo, wale kuna vijana wa makamu ambao wengi wetu sisi tumekuwa yani akili zetu zimekuwa finyu. Kwa sababu gani? Tunakuwa tukichukulia kwamba hili somo kwanza ni la kina mama. Wengi wetu vijana tumeeneza tu, yani tunapenda kuonekana tuko juu kazi za ofisini, lakini asikudanganye mtu, kazi haikufuati hata siku moja. Kwa hiyo upambanaji wako wewe na kuishughulisha akili yako kwamba nataka niende nikasome hata cherehani, ni kazi ambayo pia inaweza kukuingizia kipato kidogo, ukapata kitu na maisha yako yakaenda kama kawaida.
Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji, kama ambavyo kijana wetu ameweza kutufahamisha, kazi ni yeyote, usipende sana kazi ya kukaa maofisini, itakugharimu. Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo hadi tamati, lakini kwa hapa umeweza kufahamu kuwa wanafunzi hawa ni yapi ambayo wamefundishwa na mwalimu wao, lakini pia umefahamu yale ambayo mwalimu amewafundisha wameweza kuyafanyia kazi. Mpaka leo hii tunaweza kuona wanafunzi hawa wanaweza kutushonea mitindo tofauti tofauti ya nguo. Lakini pia bila kusahau mtazamaji, unakaribishwa kuleta nguo yako kwa ajili ya kushonewa na wanafunzi hawa, kama ambavyo wamekutaarifu kuwa wanashona mitindo ya kila aina, ya kina baba, ya kina mama, ya watoto wadogo mpaka nguo za shule. Wanafunzi hawa wanaweza kushona. Kazi ni kwako na nauli yako kuweza kuwaletea wanafunzi hawa waweze kukushonea nguo yako kwa uzuri zaidi. Ni mafundi ambao wameshakuwa tayari japo wana miezi 4, lakini kwa ufundi ambao tayari wameshaweza kutushonea na nguo ambazo tayari wameshatutajia kwa baadhi ya mitindo, tunaona kuwa wanafunzi hawa tayari wameshakuwa ni mafundi, lakini bado wanaendelea kusoma. Mimi ni Latifa Mohamed niliyekuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati kutokea eneo hili la Nado. Kwa leo hatuna la ziada, nikwambie tu bye, karibu tena kwa wasaa mwingine.